Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Maryam na tusimama katika aya ya 88 yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda, laqad ji'tum shay'an idda. Tutizame kwanza hii aya ina maelezo kidogo. Waqalu, na wamesema, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wamesema ati kuwa Arrahman mwingi wa rehma ana mtoto, amejichukulia mtoto, ana mtoto, ittakhadha walada. Laqad ji'tum shay'an idda, laqad bila shaka, kwa hakika, kutilia mkazo yale yanayosemwa huja neno laqad. Laqad ji'tum shay'an, nini maana yake ji'tum? Ji'tum nyinyi mmekuja, lakini ji'tum shay'a yani mmeleta, hakika mmeleta jambo idda. Yani kwa ufupi kueleza jambo baya, jambo la kuchukiza, la kutisha, jambo la halipendezi kabisa, na monstrous, yani wanasema monstrous, monstrous statement au wanasema outrageous claim, neno baya sana, laqad jitu shay'an. Lakini sasa waqalu, na wamesema. Sasa itafute hiyo tafsiri au kuleta maana ya waqalu, na wamesema wao. Na ukitizama waqalu, nani aliosema tukiwatafuta kwamba ittakhadha Allah walada, utaona kwamba kama Qurani ilivyokuja inasema nini? Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah. Wayahud, baadhi ya sekti fulani ya Wayahudi walikuwa wanasema Uzair ni mtoto wa Mungu. Waqalat an-nasara almasih ibn Allah, na manasara wakasema almasih ni mtoto wa Allah. Dhalika qauluhum biafwahihim, haya maneno wanazua tu au kwa mdomo wao tu wanasema haya maneno wanasema tu. Dhalika qauluhum biafwahihim yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, ni walikuwa wanaigiza tu kauli ya wale waliokufuru kabla yao. Katika aya hii ya Tauba aya 30, dhalika qauluhum biafwahihim yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah, na waangamize Allah. Anna yufakun, uzushi gani huu? Kaifa, vipi wanaweza kusema hivyo? Kwa hivyo aya hii imetutajia aina tatu za wenye kufanya watoto wana wa Mungu. Waqalat yahud Uzair, wamesema ni mtoto wa Mungu. Waqalat nasara, manasara wamesema Masih Isa ibn Maryam kwamba ni mtoto wa Mungu. Kauli hii wanasema tulimoni, yudhaiuna, wanaiga. Wanaiga nani? Ina maana aina walikuja kabla wao wakasema mtoto wa Mungu. Yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, wale waliokufuru kabla yao. Na wakiingia washirikina walisema malaika watoto wa Mungu. Kwa hiyo masala ya kwamba wao wanaitwa watoto wa Mungu imekuja sehemu mbalimbali. Nilikuwa namsikiza Sheikh Sharawi akisema kwamba imepita miaka 300 bado Nabii Isa anajulikana kwa Nabii Isa kwamba ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini baada sasa, hii ina ikhtilafu katika maneno, ikiwa miaka 300 au ikiwa miaka 51 mpaka 55 wakati Paul au mwingineo, lakini mwanzo ilikuwa akida salima.
Ya kumjua yeye ni mtume tu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kupaishwa tena baadaye ikatokezea, hakuwa recorded material iliokuwekwa kuweza kuelezea exactly, sio kama Qur'an ilikuwa ikaandikwa wakati Qur'an inashuka tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisha masahaba waandike na kwa lugha ya Qur'an iliyoshuka Kiarabu, lakini lugha yao ilikuwa Aramaic. Kwa hivyo chochote kile itakuwa mufassal tafsiri. Anasema Sheikh Sharawi, miaka 500 ndio kujulikana kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Kablahu lam yakun kadhalika, hakujawa hivyo. Ina maana ukitizama kwa tarehe ya miladi, Mtume sasa amezaliwa baada ya karne ya tano na nusu na 570 miladi AD, yani baina ya kupaishwa kwa Nabii Isa mpaka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 570 71, na alafu na kupata utume 610, yani karne sita zimepita. Karne tatu za mwanzo ndizo zilizokuwa pure, karne zilizobakia tatu nyingine na iliyobakia mpaka sasa hivi tu katika 2025, miaka iliyobakia hii ukitoa miaka 300, miaka karne 17 zimepita. Wako watu katika uhamu kwamba nini mtoto wa Mungu. Ndio anasema Sheikh Sharawi, anasema ikiwa mtoto Mwenyezi Mungu amechukulia mtoto, ma alladhi zada fi mulki llahi baada an jaa alwalad, baada ya kuja kwa mtoto, kitu gani kilichozidi katika milki ya Mwenyezi Mungu yote katika ulimwengu wote? Anasema shamsu hiya shams, jua hilo hilo jua, nyota hiyo hiyo nyota, sayari hizo sayari zilizokuwa kabla ya kuja, na yeye ndio alikuwa akiziendesha. Kana yudiru lkauna qabla an yati alwalad, ndio alikuwa akiongoza na kuendesha kaun, huwa qayyum kulli shay, mwenye kusimamia kila kitu chake. Kwa hivyo kitu gani kilichozidi ikabidi msaada nataka ili kamilishiwe? Hakuna. Kwa hivyo jambo hili, maudhui hii itikhadh walad ni abath, anasema ni kitu nonsense, anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu ametengeneza kila kitu mwenyewe hata kabla hajaja mtoto, na kabla kuja kwa mtoto hakuja kuwa na upungufu wote, na akaja mtoto unalo already umeshakamilika ulimwengu kabla. Bal sifa za Mwenyezi Mungu za kuumba, sifa zake za Mwenyezi Mungu za kuumba alikuwa nazo kabla hajaamua kwamba sasa aanze kuumba, kabla an yakhluqa shay ay shay. Kwa hivyo yeye ni khaliq kabla ya kuumba chochote, na yeye ni razik kabla ya kuanza kuruzuku, anajukaa sifa hizo. Na yeye ni muhyi na yeye ni mumit, mwenye kuhuisha na kufisha, anazo sifa zile, anao uwezo huo kabla hajaanza kuhuisha wala kufisha na kuanza kuumba ulimwengu. Kwa hivyo kama mfano uliopiga kwamba mshairi anapoleta kasida yake ukasema huyu mshairi mzuri, yani hajawa mshairi la baada ya kusikiliza kasida yake. Alikuwa shairi kwanza, halafu ndio akatunga kasida akaleta, au sio? Kwa hivyo sifa ile alikuwa nayo. Kadhalika sifa ya Mwenyezi Mungu ya ukamilifu Subhanahu wa Ta'ala, amekamilika kwa kila sifa kamal Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa yupo, na kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kuwa na mtoto. Na akasema ikiwa maksad ya kuwa na mtoto tunazojua sisi, jambo la mwanzo, kwa nini wewe unakuwa unataka mtoto eh? Kwa ajili ya kukupa nguvu, liyakuna laka izzan. Watoto wangu bwana ndio wananipa nguvu, wananitetea, asubutu asogee mtu na vijana sita saba wako nyumbani, kila mmoja miraba minne hasogei mwizi wala hasogei mtu na jeuri zake, akupe nguvu zaidi. Au wakati tupodhoofika wewe akutazame, au kwa sababu ni jina lako lipate kuendelea, utaji wako, watoto wake wajukuu zake, babu yao alikuwa hivi na hivi na hivi.
Huo una faida gani ushaondoka duniani, kutajwa kutokutajwa? Na itafika ahadi utapotea, utakuwa abtar, inna shaniaka huwal abtar. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazama watoto wake wanakufa ovyo, na Mtume anatajwa mpaka siku ya Kiyama atatajwa, sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii. Na yule alomwambia, hata ukauliza nani nani anajua yule mtu alomwambia, tazama watoto wake wote wanakufa udogoni, kwa hivyo huyo amekatika na nini na uzazi, utajo wake hautoendelea. Nani anamjua jina lake? Hakuna. Inna shani akadu yako huwa al-abtar. Al-abtar mtu kama mnyama aliokatika mkia, bimaana kwamba nini, hana uzazi wa kunini wa kusimamisha jina lake. Mwenyezi Mungu hahitaji kutajwa maisha yake, huwa Allah na sifati zake kabla hajaumba na baada ya kuumba na ataendelea milele. Mwenyezi Mungu nguvu zake zimetimia, huwa al-Aziz, ametimia nguvu zake, hahitaji msaada wote. Kwa hivyo, halafu sitoshe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa zote, utajo wake maisha unatajwa kwa kumsabih na kumkabir na kumtukuza kwa kila njia kama alivyotufundisha mwenyewe. Kwa hivyo hakuna hoja yoyote ya kwamba lazima ajichukulie mtoto. Halafu njoo mtizame, ikiwa yeye anachukua mtoto na yeye alioumba na yeye huwa al-adl, mwenye uadilifu, watu wote kaweka sawa sawa. Utamwona huyu mtu ana sifa hii nzuri zaidi kuliko yule mwingine, huyu tajiri, huyu maskini. Tizama upungufu wa tajiri na utizame huyu maskini alichomzidi yule tajiri, utaona kila kitu uadilifu upo. Ikiwa huoni, Mwenyezi Mungu anauona, ndio alomjalia kwa uadilifu. Pengine kampa imani kubwa zaidi, utajiri wake na imani yake huyu aliokuwa maskini, lipi bora? Wewe hujui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu angelikuwa ameumba mtoto, angelikuwa anapendelewa mtoto huyu. Sasa uadilifu kwa anampenda zaidi huko si wake mwenyewe kamuumba, awe special kwa ajili yake. Leo tizama mtoto kulea na mtoto wako kumzaa tofauti, hata nyumba hilo tu na wote katika nyumba moja, kefu unapokuwa watoto wengine. Bila shaka ya Rabbi, umefanya mapendeleo, umemfanya huyu mtoto kapata. Kwa nini sisi tusiwe kama yetu watoto wako? Halafu kama anasema marehemu Yasin Rushdi, anasema mtoto, ili kuwepo mtoto lazima awe na baba, na yule baba pia alikuwa na babake, na babake alikuwa na babake, na babake alikuwa na babake, mpaka utafika kwenye kwa Adam alayhi salam. Sasa Mwenyezi Mungu ikiwa aleta mtoto, yeye babake Mungu nani? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Kwa hivyo la yanbaghi an yakula walad. Kwa hivyo tutataja baadhi ya aya zilizotajwa katika Qur'ani kwa hoja mbalimbali kwamba Mwenyezi Mungu kujichukulia mtoto, waqalu ittakhadha arrahman walada, ili jambo la kuchukiza sana, la kuchukiza. Laqad jitum shay'an idda, manake jinsi ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa sentence iliyoanza waqalu, na wamesema, third person, sio almutakallim wala sio almukhatab, sio first person second person, lakini third person alghaib, walisema wao. Hebu tazama, imekuja waqalu takhadha arrahman walada. Arrahman, rehma zote maanake ni neema aliyowapa viumbe vyake, kaumba viumbe kwa rehma zake amewaumba, na kwa rehma zake amewajalia kila anachokihitajia, kwa rehma zake amewaleta na kuwafanya viumbe hivi viweze kukaa katika ulimwengu huu kwa kadri anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na neema zake Mwenyezi Mungu. Sasa tumesema kwamba nini, waqalu, na wamesema wao, ittakhadha arrahman, arrahman ajichukulie mtoto, rahmaniyatullah, rehma zake zile, la yanbaghi lirrahmani an yakuna lahu walad abadan. Ikiwa anasema waqalu, na tunajua kwamba waqalu tunasema ikiwa Yahudu wakasema Uzair ibn Allah, wakala Nasara al-Masih ibn Allah, na mushrikina wamesema malaikatu banatullah, afaraitum Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo. Alakum dhakar wa lahu al-untha, nyinyi mnapenda watu wa kiume tu. Maana mtu akibashiriwa akapata mtoto wa kike, mtizame atabadilika. Wa idha bushira ahadun bima daraba lirrahmani mathala, Wao wamempigia mfano Allah kwamba na watoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum, akibashiriwa mmoja wao kwa yale aliyomwambia watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu, alakum dhakar wa lahu al-untha, nyinyi mmechukulia watoto wa kiume, nataka kiume, na yeye Mwenyezi Mungu amempachikiza watoto wa kike. Tilka idhan qismatun dhiza, huo mgao mnaofanya nyie mgao wa dhulma, huo mnamdhulumu Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah, astaghfirullah. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, majina tu nyie wenyewe, nyie na baba zenu ndio mlioita. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna hoja yoyote au dalili yoyote iliyosema kwa Mwenyezi Mungu watoto wa kike. Ma anzala Allahu min sultan in yattabi'una illa dhann, dhanna tu, wa ma tahwa al-anfus, na nafsi zao zinapopenda kusema wanasema tu. Ndio kwa maana tukitizama tutakuja kuelezea katika Safat pia ametaja aya hizo, lakini sasa imekuja waqalu, wote wale waliosema kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, ili kuendelea mfumo wa pili, aya iliyofuatia nini? Waqalu ittakhadha walada laqad jau, wao sio qalu basi, laqad jau, wameleta au wamefanya, wamesema laqad jau shay'an idda, lakini la, ghadhabu za Mwenyezi Mungu zinafika stage kuileta ghaib, kuihudhurisha mbele yake. Laqad jitum, nyinyi mliosema. Naona tofauti hapo. Jitum, dalili ya ghadhabu ya Allah. Kwa namna gani jambo hili linavyochukia, jambo gani hili idda. Iko utajua katika sura, katika Ayatul Kursi, wala yauduhu hifdhuhuma, hakuna sababu yote ikamshinda kuhifadhi mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu. Hiyo yauduhu idda, kuchukiza jambo fadhii, jambo monstrous wanasema kwa kizungu, jambo baya kabisa. Laqad jitum shay'an idda. Na labda niseme kwamba lingelikuwa kuna neno la kuchukiza zaidi kuliko idda, basi angelitumia kama mfano wako sasa, wala taqul lahuma uff, ni neno dogo tu uff, usiseme mbele ya mzee wako uff, hata sikuone mwenyewe, lakini mgeuza uso wako uff, haishi kutuma mzee kila mara, lete maji, lete sijui nini, ondosha hii, lete hiki. Si mtoto wakati mwingine anamkiria, anamfanya kila anachomwambia babake au mamake, una utu uzima wake hawezi kwenda huko juu ya kitanda hiyo, lakini anachukizwa. Akichukizwa kidogo tu Mwenyezi Mungu anakataza. Leo ingekuwa liko neno dogo zaidi kuliko kule kuchukiwa kwa mtoto, kwa kule kutumwa na wazee wake, kidogo zaidi kuliko uff, basi Mwenyezi Mungu angelitumia uff hapa. Na mimi nasema wallahu aalam, kama hii idda kuchukiza kwa hali ya juu kabisa kupita kila kitu, kwamba hata Mwenyezi Mungu akasema kwa kutoa mfano takadu samawati, tutaelezea baadaye inshallah. Iko tayari kupasuka mbingu na ardhi, bado wakati wa tafsiri yake. Lakini tukamate hii kwamba Mwenyezi Mungu aliposema laqad jitum, hakika nyinyi mmefanya nini? Mmeleta jambo la nini? Sio wameleta, waqalu walisema, kwa hivyo walileta, la, mmeleta nyinyi. Wamehudhurishwa kwa ajili ya kushambuliwa. Waqalu laqad jitum shay'an, jambo idda, jambo la kuchukiza mno. Sasa itikhadhu walad, tukitizama kwamba imetumika sana katika sura mbalimbali. Kuchukiza kwake dalili kuonesha kwamba sura kadha wa kadha imetaja kwamba Mwenyezi Mungu hapendi kabisa kunasibishwa na kuwa na mtoto. Katika Al-Baqara tunasoma aya inasema nini? Waqalu ittakhadha Allahu walada, jawabu yake subhanahu, ametakasika na hayo, mkamilifu wa kila kitu ametakasika na hayo. Waqalu ittakhadha Allahu walada, na amesema kwamba Allah amechukulia mtoto, subhanahu, bali ametakasika. Kwa nini aje haya mtoto? Bal lahu ma fi samawati wal ardh, bali yeye ni vyake vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Mmemnyang'anya vyote, basi mmempa basi mtoto tu mmoja, huyo ndio chake tena? La, vyake kila kitu, na huyo alikuwa ni peni wake, kamumba mwenyewe. Bal lahu ma fi samawati wal ardh kullun lahu qanitun, wote wanamnyenyekea Allah. Katika Ali Imran pia ametaja jambo hilo. Katika sura An-Nisa imetaja ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, Msipindukie mipaka katika mambo yasiyostahili kusema katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, msiseme lolote juu ya Mwenyezi Mungu ila kauli ya haki tu. Inama almasihu Isa ibn Maryam, hakika Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Wa kalimatuhu, na neno lake, alqaha, ameliweka, ila Maryam, kwa Maryam. Wa ruhun minhu, na ruhu kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faaminu billahi wa rusulihi, Mwenyezi Mungu anaamrisha, anahimiza, basi muaminini, muaminini Allah na mitume wake. Amillah wa rusulihi, wala taqulu thalatha, msije mkasema tatu. Intahu, stop. Wala taqulu thalatha, msisema tatu. The nini of Trinity is out of question kwa mujibu wa Qurani. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mtoto na Mungu nini. Qurani inakataza kwa dalili, wala taqulu thalatha intahu. Na kama mta stop kuendelea kusema hivyo, kwa hivyo anasema intahu khairan lakum, hii ndio kheri kwenu. Sasa sema nini ikiwa tu stop ili tuseme, semeni innama Allahu ilahun wahidun subhanah. Semeni innama Allahu ilahun wahid, hakika Allah ni Mungu anastahili kuabudiwa naye ni mmoja peke yake. Subhanahu, atakasika. Subhanahu an yakuna lahu walad, ametakasika hata kwamba la awe na mtoto. Al-An'am kadhalika aya 109 101, badi'u samawati wal ardh, yeye ni muumbaji alizianzisha na kuziumba. Badi'u samawati wal ardh anna yakunu lahu walad walam takun lahu sahiba. Vipi yeye ndio aliumba mbingu na ardhi, vipi atakuwa na mtoto na hali hajawa na companion, hajawa na mpenzi wake, mke wake, sahiba. Subhanallah, tizama unapotaja Allah usimfananishe na binadamu. Allah wa zawji au mraa, la, tizama sahiba, kuna hikma ndani yake. Walam takun lahi sahiba allati tashabuhu, anakuwa pamoja naye. Ukitia neno zawaji, kuna maingiliano ndani yake na kuna watoto na nini na kufuatia kufahamiana katika dini moja, katika masikizano yote. Ukisema mraa, mwanamke tu anakaa naye nini, lakini kila mmoja katika njia yake, huyu anaamini hivi na vile, wala hakuna watoto. La, Mwenyezi Mungu sahiba, nyie mnampachika kama kwamba ana mtoto kwa sababu alikuwa na sahiba tu, mwanamke aliyekuwa pamoja naye. Walam takun lahu sahiba. Basi hajasema hivyo tu, kasema wa khalaqa kulla shay, na ameumba kila kitu. Wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim. Hii An'am 101. Na ukienda Surat Yunus, qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu, qalu ittakhadha Allahu walada, amesema ichukulia watoto katika Yunus 68. Qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu. Ukiona kauli ittakhadha Allah pale pale inakuja subhanahu, kumtakasa Mwenyezi Mungu. La yaliqu an yakuna lahu walad, haiwezekani. Kwa hivyo ukisema subhana umempa sifa ya utakaso wa hali ya juu kabisa wa ukamilifu, ndio pahala pake pa kusema subhana. Hata ujue kwamba subhana inakwenda sambamba na ukamilifu wake Allah, na uzushi wote unakaa pembeni ukishasema subhana. Anta qulta linasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe umwambia hivyo ya Isa, khalas subhanak subhanak, khalas, kishafuta yote yaliyosemwa, swala lote limejibiwa kwa subhanak. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihi ilm, haiwezekani, haiwi mimi niseme jambo sikuwa na elimu nalo nisilolijua. In kuntu qultu faqad alimta, ingekuwa nimesema ungelijua. Kwa hivyo tazama, hata unaosema neno subhana inatoka kule kumkadiria, kumpa heshima utukufu wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika Zumar, Wama qadaru Allah haqa qadri, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kukadiriwa. Na ilhali wal ardu jami'an qabdatuhu yawm alqiyama, ardhi yote katika kabdha yake, katika mkamato wake, kukamata katika control yake yawm alqiyama. Jamii qabdatuhu wassamawatu, na mbingu zote matwiyatun biyamini, zote zitakunja kunjwa kwa nguvu zake za mkono wake wa kuume. Subhanahu, akaongeza wa taala, ametakasika na juu kabisa yuko. Ama yushrikun, kwa wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu wakampunguzia sifa zake. Kwa hivyo hapa tunaposema katika hii aya ya Yunus, qalu ittakhadha Allah walada subhana huwa alghani. Alghani tunasema maanake tajiri, lakini tajiri wa mali athari, indo tharawat, ana hazina nyingi. Lakini unapokuja kusema ghani, alistighna an ghairak, kwamba unajitosheleza, hutaki msaada wowote kwa mwingine. Istighna huwa alghani, amekamilika na anacho kila anachokitaka, kila alichokuwa nacho, hana upungufu wote. Huwa alghani. Kama man istaghna, yani anajifanyia kwamba ana mali, ana watumwa, ana nini, hataki Mungu, hataki chochote. Ya ayuha nas antumul fuqara, kinyume cha ghani, antumul fuqara ila Allah wallahu huwa, yeye tu alghani walkarim. Ghani inakwenda na karam pamoja. Kwa hivyo huwa alghani lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Al-Isra katika sura Isra tukitizama mwisho wa Isra na mwanzo wa sura Al-Kahf amesema nini kule? Anasema katika sura Isra, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Halafu akasema qul alhamdulillah. Naiacha haikueleza kwa sababu hamna time. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, sema alhamdulillah kwamba hajaichukulia mtoto akampendelea akatuacha sisi akafanya si haki, astaghfirullah astaghfirullah. Sema alhamdulillah kwamba kila alichokiumba yeye ndo Rabbi. Kwa hivyo unasema ya Rabbi ya Rabbana, na wewe unajipendekeza, una haki ya kujipendekeza kwake kwa kuomba unachokitaka. Waqalu waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada walam yakun lahu sharikun fil mulk, hana mshirika katika ufalme wake. Inajibu mambo mengi sana ukisema hivyo, hana shariki katika ufalme wake. Naam, mambo mengi maneno haya yanajibu kwa kumpunguzia sifa zake Mwenyezi Mungu. Walam yakun lahu waliyun, alikuwa hataki msaidizi minadhul, kwa ajili ya udhalilifu wake, kwa ajili ya upungufu wake. Mwenyezi Mungu Aziz, Al-Aziz, mwenye nguvu zote za ukamilifu, Adhalil, upungufu wa kila aina. Hajahitajia msaada mwingine kwa sababu ya udhalilifu wake abadan. Walam yakun lahu waliyun, kutokana na dhulmi na dhulma, kutokana na udhaifu wake anahitajia msaada. Kitu gani kimepungua kwake? Kwa hivyo binadamu sisi tumekamilika kila kitu isipokuwa hii, maana nini? Umshatia illa katika, lakini Mwenyezi Mungu hakuna isipokuwa kwake. Lam yakun lahu waliyyun min dhulm wa kabbirhu takbira, mkabbir Mwenyezi Mungu na mumtukuze. Inakuja sura Kahf mwanzo nini? Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Unakwenda chini katika nne tu, baada ya kwanza alhamdulillah mwanzo, waqul alhamdulillah, unasema alhamdulillah, haya mwanzo Kahf, alafu unasema wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na kuwapa indhari wale waliosema Mwenyezi Mungu amechukua mtoto. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, wamechukua kwa wazee wao, hawana ilmu ya wao wala baba zao hawana. Kaburat kalimatan, neno kubwa sana hili, takhruju min afwahihim, ikitoka katika vifua vyao, katika midomo yao.
Na anasema hii yaquluna illa kadhiba, wanasema si chochote isipokuwa uongo mtupu. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.